Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amejipambanua kama kiongozi anayeguswa moja kwa moja na shida za wananchi anaowaongoza. Kutokana na mafanikio makubwa ya kiuchumi na kijamii ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, aliyoyafanya katika kipindi kifupi cha miaka 4 ya uongozi wake kwa wananchi wa Zanzibar, hapana shaka yoyote kuwa amewacha alama zisizofutika katika historia ya Zanzibar na maendeleo ya Zanzibar.
I now have the honor and privilege to call upon His Excellency Dr. Hussein Ali Mwinyi, President of Zanzibar and Chairman of Revolutionary Council, who is to be awarded an honorary doctorate degree in economics for his extraordinary achievement on the economy of Zanzibar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Brother Hussein Ali Hassan Mwinyi, we will give you, inshallah, the university give you the doctor in الفلسفة في الاقتصاد مع مرتبة الشرف من جامعة زنجبار. And if you excuse me to tell something that Dr. Mariam may be forgotten, that I want everybody know that this university is done by the father of the president, President Ali Hussein Mwinyi, and he invited us here and he said, you will have all the support to make this university here. And he gave a land over our emission. He gave a land of 700,000 square meter, and he support us in everything. And once a time he said that this university is look like a daughter. And now we said to the Excellency that this university is a sister for you. من خلال الصلاحيات الممنوحة لي أمنحكم سيادة الرئيس درجة دكتوراه الفلسفة في الاقتصاد مع مرتبة الشرف من جامعة زنجبار.
The power posted upon me, the President, I confer upon you the degree of Doctor of Philosophy in Economics, honor cause of
Kwa kuzingatia kuwa siku ya mahafali ni siku maalum ya kutathmini mafanikio ya taasisi ya kielimu katika kutekeleza jukumu lake la msingi la kutoa taaluma, nachukua fursa hii kukipongeza sana Chuo Kikuu cha Zanzibar kwa mafanikio ambayo kimeendelea kuyapata katika kuwaandaa vijana wetu kitaaluma kwa viwango mbalimbali. Katika kipindi chote cha uhai wa taasisi hii ya kwanza ya elimu ya juu hapa Zanzibar, chuo hiki licha ya kukabiliana na changamoto mbalimbali kimekuwa ni chimbuko la wataalamu na viongozi wengi ambao wanafanya kazi maeneo mbalimbali ya nchi yetu na nje ya Tanzania kwa mafanikio makubwa, na kupongezeni sana kwa mafanikio haya. Nachukua fursa hii kuwapongeza wahitimu wetu wa mwaka huu kwa kufanikiwa kukamilisha programu zao na kustahiki kutunukiwa shahada zao katika mahafali haya. Nawapongeza walimu na wazazi kwa kuwasaidia vijana wetu kuhakikisha wanafikia malengo yao katika kutafuta elimu hadi kuweza kutunukiwa shahada zao kama sote tunavyoshuhudia hapa leo. Kwa hakika hatua hii ni ushahidi kwetu sote, tuna haki ya kufurahia na kujipongeza. Napenda kutoa rai kwa wahitimu kuzingatia kuwa elimu haina mwisho, kwani kumalizika kwa ngazi moja ya elimu ndiyo mwanzo wa hatua nyingine. Kwa hivyo, wahitimu muwe tayari kuongeza kiwango cha elimu mlichohitimu ili kuongeza uwezo wenu wa kitaaluma na umahiri. Aidha, mtambue kuwa serikali na jamii kwa ujumla ina matumaini makubwa juu yenu kuwa mna maarifa ya kutosha ya kuchangia kuleta maendeleo katika ngazi ya familia na taifa kwa ujumla. Endeleeni kuwa na nidhamu na wazalendo, na wakati wote kuzingatia dira ya chuo hiki inayosimamia chuo kuwa ni chemchemu ya taaluma na maadili.